Wakatolewa kwenye giza waingizwe kwenye nuru. Bado leo wako kwenye giza, maana Adamu alipoumbwa Mungu alimtenga na giza, akamweka katika ulimwengu wa nuru. Adamu akashinda mchana kutwa katika nuru, na usiku ulipoingia Adamu akaenda akalala. Kwa nini? Kwa sababu giza linatenda kazi. Kwenye hilo giza kuna watu wakuu wa giza wanaotenda kazi katika hilo giza, lakini hilo giza limehamishiwa kwa watu mpaka mchana, bado watu wanatembea wakipapasa. Watu wanaenda kazini wanapapasa, watu wako mashambani wanapapasa, watu wako ofisini wanapapasa, hawaoni njia kabisa. Sasa kwa sababu hakutengwa, wacha leo Roho Mtakatifu akutenge katika jina la Yesu. Wacha leo akutenge na hilo giza katika jina la Yesu. Haufanikiwi kwa sababu giza bado linakukumbatia. Kama giza linakukumbatia, leo tunalikemea kwa jina la Yesu na litakuachia katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ilipoumbwa, vilindi vyote vya maji vilikuwa vimekaliwa na giza, na roho ya Mungu ikashuka juu ya hayo maji. Biblia inasema maji ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno likakaliwa na giza, lakini neno pasipo Roho Mtakatifu litaendelea kuwa giza kwa watu hapa. Watu wanaipokea neno ambalo halina Roho Mtakatifu, ndiyo sababu ya kubakia na giza. Lakini neno ambalo ni maji likawa na nuru ya Roho Mtakatifu, lazima hilo giza likimbie katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akashuka kwenye maji, akavuvia ile maji, giza likaondoka, nuru ikatokea. Yesu makofi mazuri na vigelegele. Ndio maana Wakorintho wa pili ile sura ya 3 mstari wa 16 anasema neno pasipo Roho Mtakatifu linaua. Maana neno ambalo halina roho linakuwa lina giza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza kuona leo watu wengi wanashiriki kwenye makanisa ambayo hayana Roho Mtakatifu. Watu hawaponi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wanapewa neno ambalo ni giza, neno ambalo halina Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaiona nuru ni njema. Na ndio maana shetani anapigana na nuru, kwa sababu anajua nuru ni njema juu ya maisha ya wapendwa. Nuru ni njema kwenye biashara za watu. Nuru ni njema kwenye ndoa za watu. Nuru ni njema kwenye masomo ya watoto wako. Shetani anapigana nao na anapigana na hiyo nuru. Ndio maana usiku na mchana watoto hawafaulu masomo yao. Wakienda shuleni wanapata sifuri. Kwani kwa sababu bado wameketishwa gizani. Ndoa nyingi leo zina vurugu kwa sababu ziko gizani. Afya za watu leo haziponyeki kwa sababu zimekamatwa, zimewekwa kwenye giza. Kwani kwa sababu shetani alijua kabisa Mungu anasema nuru ni njema. Akawakamata watu akawatia gizani wasione hiyo nuru. Lakini wacha leo Roho Mtakatifu aoneshe hiyo nuru kwa watoto wake katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri na vigelegele. Oropo shakarabasaka. Kuna mtu mmoja hapa, ninaona nuru ya Kristo inaanza kuangaza. Kuna nuru ya Kristo inaanza kuangaza pale kazini kwako, mahali ambapo unafanyia kazi, hautajuta tena wewe. Pigia Yesu makofi ya baraka, kwa kuwa nuru ya Kristo inakwenda kuangaza kwenye ile kazi yako katika jina la Yesu. Yes, wamekupinga sana kwa muda mrefu. Kila unapambana unataka Mungu akutoe hapo. Unapambana unataka uende mbele. Lile giza linakwambia huwezi kwenda. Linapambana na wewe linakuzuia kila unakopita. Lakini leo Roho Mtakatifu wacha afukuze hilo giza. Watu wakaanze kufanikiwa, watu wakaanze kuona vitu vyao, watu wakaanze kuona kazi zao, watu wakaanze kuona masomo yao. Kuna mtu mmoja hapa alikuwa anatafuta kazi kwa muda mrefu, alikuwa haipati hiyo kazi. Hiyo kazi yako ilikuwa gizani. Leo Roho Mtakatifu ataitoa kazi yako gizani na utakwenda kupokea kazi yako. Chapie Yesu makofi mazuri na vigelegele katika jina la Yesu. Pigie tena Yesu makofi, maana naiona inatoka kazi yako, naiona inatoka katika jina la Yesu. Unahangaika kutafuta kazi mpaka unafanya kazi ambayo haina utukufu wa Bwana. Nasema acha nijishikize nayo tu, kwa sababu Roho Mtakatifu Kuna siku atanipa kazi. Lazima uitoe gizani. Na leo utawaambia kuzimu, achia kazi yangu kwa jina la Yesu. Sema achia kazi yangu. Sema giza lililoficha kazi yangu niachie kwa jina la Yesu. Sema giza linaachia. Piga hilo giza niachie. Sema achia, achia kazi yangu, achia pesa zangu, achia baraka, achia uchumi, achia kila kitu, achia kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Piga teketeza, piga vunja vunja, pindua kwa jina la Yesu. Niambie achia, ambia achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Piga sambaratisha, pindua kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga. Piga mashetani, piga, pia achia, piga kwa jina la Yesu. Piga teketeza, piga pindua, pindua. Naona giza linaondoka, giza linaachia, giza linakimbia, giza linabomoka. Naona giza linakimbia, naona giza la mauti, giza la mauti linaachia, giza la mauti linaachia. Piga hilo giza, piga kwa jina la Yesu. Piga linaachia, naona linaachia, naona linaachia. Pambana, pambana, linaachia, linaachia vitu vyako, vitu vyako vinatoka, nyumba yako inatoka, magari yako yanatoka, pesa zako zinatoka, uchumi wako unatoka, naona pesa ya gharama zako, ndoa yako inatoka kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga hilo giza linaachia, naona linaachia, naona linaachia, naona linaachia, wachawi wanaachia, giza la kichawi linaachia kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Yes. Sema giza liondoke, giza liondoke kwa jina la Yesu. Piga, piga hilo giza, toka kwenye paji ya uso ya watu, toka kwa jina la Yesu, toka njia uso zao, toka hilo giza, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye macho, toka kwenye paji la uso, piga kwa jina la Yesu. Naona mtu mmoja anatoka, naona anatoka kwenye giza, naona anatoka kwenye giza kwa jina la Yesu. Naona unatoka, naona unatoka, naona unatoka, naona unatoka. Huyo, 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 huyo anatoka, huyo anatoka gizani, huyo anatoka, huyo anatoka, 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 anatoka kwa jina la Yesu. Naona anatoka, naona anatoka, naona anatoka, naona anatoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linakimbia, linapotea, linatoweka, giza linakimbia, giza linafutika. Naona linakuachia kwa jina la Yesu. Walikuwekea giza usoni ili usionekane, ili usijulikane, lakini leo nasema hilo giza litakimbia katika jina la Yesu. Nasema leo litakimbia. Pigia Yesu makofi ya baraka. Nasema giza litakimbia kwa jina la Yesu. Giza lako linaondoka, giza lako linaondoka. Daudi akasema, kwa kuwa Bwana ataniangazia giza langu. Hilo giza lilokuwa limekukamata, Bwana atafungulia nuru, giza litakimbia katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi ya baraka. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbinguni, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira ya siku na miaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuwe na nuru na kuwe na giza, ili iwe ndiyo dalili ya kutenga katika majira. Kuna watu hapa hawajatengwa na majira. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa hawajatengwa na majira fulani. Kila majira ya usiku kwao ni sawa, ya mchana ni usiku kama vile mchana. Kuna majira ya kuona. Kwani unafikiri kulipokucha saa 12 asubuhi si uliamka? Kwa nini uliamka? Muulize mwenzako, kwa nini uliamka? Uliona nini mpaka ukaamka? Si uliona mwanga? Bwana Yesu asifiwe. Kungebakia giza, ungeendelea kulala. Sasa kuna watu mpaka sasa hivi katika ulimwengu wa damu na nyama ni sawa umeamka, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho hapa kuna watu wanaota ndoto. Kuna watu hapa saa hizi wako usingizini wanaota kabisa. Na ndio maana hata wakifika kanisani hawawezi kuomba, kwa sababu wamelala. Ule mtu wa ndani amelala. Mtu wa nje ndiye aliona mwanga, lakini wa ndani hajaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima tu macho haya si ya damu na nyama yataona tu mwanga, lakini yale macho ya rohoni yanaona giza. Hayaoni pesa, hayaoni kazi, hayaoni masomo, hayaoni ndoa, yamekaa gizani, hayaoni chochote. Ukiamka asubuhi, jua limechomoza, limezama, basi siku zimeisha. Lakini lazima utambue Mungu alikuchagua wewe katikati ya mataifa uwe ishara na ajabu juu ya kila mtu atakaye kuona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Isaya anasema mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika taifa la Israeli. Ishara na ajabu. Lakini wangapi wanaona? Watu hawaoni. Wako gizani wamelala. Wako gizani wamefichwa. Watu wameokoka, wewe fikiria, wapendwa wengi wameokoka, lakini maisha yamekuwa ni magumu.
Kwa nini? Kwa sababu lipo giza ambalo limeachiliwa na shetani likaficha maisha yao ili wasione mbele, waache kumtumikia Mungu, warudi gizani ili wabarikiwe huko kwenye giza. Baraka za gizani hazitajirishi. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za rohoni, baraka za kwenye nuru ndio zinatajirisha. Na leo hilo giza tunalikataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa giza leo. Sema nakataa giza la kipepo gizani. Toa hiyo nafsi gizani. Toa hiyo nafsi gizani. Piga kwa jina la Yesu. Sema nafsi yangu naita. Ita nafsi yako. Ita kwa jina lako. Ita kwa jina lako. Sema naitoa gizani. Sema naitoa kwenye giza. Giza la kichawi, giza la kimizimu, giza la kipepo. Sema nalitoa. Naitoa. Naitoa. Naitoa hiyo nafsi. Naitoa hiyo nafsi yako. Naitoa hiyo nafsi gizani. Sema naitoa. Sema naitoa. Sema naitoa. Sema naitoa kwa jina la Yesu. Sema inatoka. Naona inatoka. Naona inatoka. Naona inatoka. Naona inatoka. Pambana, pambana, pambana. Pambana inatoka. Pambana inatoka. Pambana inatoka. Pambana, pigana naye. Pigana nao washetani. Pigana nao mashetani. Pigana nao wachawi. Mwambie achia nafsi yangu. Achia. Achia kwa jina la Yesu. Achia nafsi yangu. Achia itoke gizani. Achia. Achia. Achia kwa jina la Yesu. Achia kazi. Achia biashara. Achia fedha. Achia uchumi. Achia ndoa. Achia masomo. Achia kila kitu. Mwambie achia kwa jina la Yesu. Mwambie achia. Pambana, pambana unatoka. Pambana unaachiliwa leo. Pambana vitu vyako vinatoka. Pambana unatoka. Vinatoka, vinaachiliwa. Vinaachiliwa kwa jina la Yesu. Naona vinaachiliwa. Naona vinaachiliwa, vinatoka. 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 Vinatoka vyote. Vinatoka vyote. Naona gari ya mtu inatoka. Naona gari ya mtu inatoka. Naona nyumba ya mtu inatoka. Naona kazi ya mtu inatoka. Pambana, pambana unatoka. Pambana, pambana, pambana. Kuna biashara ya mtu hapa ilikuwa imekamatwa. Pambana, naona inatoka. Naona inatoka gizani. Naona inatoka kwenye hilo giza. Naona inatoka, naona inatoka. Pambana, pambana, pambana. Pambana unatoka. Watoto wako wanatoka. Wanaachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Yes. Lazima leo vitoke. Mwambie mwenzako leo hapa lazima vitoke leo. Lazima vitoke leo hapa. Sitatoka niache vitu vyangu gizani. Mwambie leo lazima nitoke navyo kwa jina la Yesu. Mwambie natoka navyo leo. Mwambie leo lazima nitoke navyo kwa jina la Yesu. Lazima nitoke na vitu vyangu vyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ule mwanga mkubwa utawale mchana na ule mwanga mdogo utawale usiku. Kwa hiyo wachawi wanapokaa usiku, wanapambana usiku, hawana nguvu kwa sababu wako kwenye mwanga mdogo, sisi tuko kwenye mwanga mkubwa. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri na vigelegele. Hawakuwezi kwa sababu wao wanatenda kazi katika mwanga mdogo, sisi tunatenda kazi katika mwanga mkubwa. Sasa unawaogopa wa nini? Ukiona unaogopa wachawi, jua unakutanaga nao kwenye ule mwanga mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako leo toka kwenye mwanga mdogo ingia kwenye mwanga mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani toka gizani ingia kwenye nuru katika jina la Yesu. Toka kwenye nuru, toka kwenye giza ingia kwenye nuru. Kwenye giza kuna umaskini, kwenye nuru kuna utajiri katika jina la Yesu. Kwenye giza kuna magonjwa, kwenye nuru kuna uzima. Pigia Yesu makofi mazuri na vigelegele katika jina la Yesu. Watu watafanikiwa tu hapa kwa sababu wanatoka kwenye mwanga mdogo wanaingia kwenye mwanga mkubwa katika jina la Yesu. Mungu aliwatoa wana wa Israeli watoke kwenye mwanga mdogo kule Misri waende kwenye mwanga mkubwa Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo watu wako Misri mpaka leo. Wanaweza kabisa kusema mimi nimeshatoka Misri bwana, niko Kanaani. Wapi? Mbona hufanikiwi wewe? Lazima utoke huko kwenye mwanga mdogo uje kwenye mwanga mkubwa katika jina la Yesu. Uje kwenye mwanga mkubwa katika jina la Yesu. Wewe ni mahali penye giza, mambu yanakaaga hapo. Kisima tatu mahali mbu wanaenda wanajaa hapo. Ukiwasha taa mbu wanakimbia. Kwamba unabisha, angalia usiku. Ikifika saa 12 tunaambiwa funga madirisha. Funga na milango, mambu yasije kaingia ndani. Sababu giza limeanza kuingia. Wanaanza kutenda, adui anatenda kazi katika ule mwanga mdogo. Wana wa Mungu wanatenda kazi katika ule mwanga mkubwa. Ndio maana anasema nuru ni njema, tena ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima ujifunze kumshughulikia mtu wako wa ndani, kumtoa katika giza na kumuingiza katika nuru ambayo ni mwanga mkubwa. Ukiamka asubuhi na mapema, mfanyie maombi, mbandike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mbandike mkono mtu wako wa ndani, mwambie toka kwenye mwanga mdogo ingia kwenye mwanga mkubwa katika jina la Yesu. Maana kuna waliolala kwenye ule mwanga mdogo, sasa hawataki kutoka huko tena, wanataka waendelee kubakia huko huko. Leo tunawatoa hata kwa nguvu katika jina la Yesu. Nasema leo tutawatoa kwa nguvu. Pigia Bwana Yesu asifiwe. Waingie kwenye mwanga mkubwa, wakaone baraka zao, wakaone vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hatari za kukaa kwenye mwanga mdogo katika kitabu cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 14. Kitabu cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 14. Biblia inasema, wao hupatwa na giza wakati wa mchana, hupapasa mchana vile vile kama usiku. Hupatwa na giza wakati wa mchana, hupapasa vile vile kama wakati wa usiku. Usiku unapita uone, unaenda ukibahatisha bahatisha, unarukia rukia, mara umeanguka korongoni, mara umenyanyuka umeshukia kwenye shimo, mara umekanyaga jiwe, mara umekanyaga msumari. Lakini wakati wa mchana unatakiwa utembee ukiwa unajiamini. Lakini matokeo yake watu wanatembea wakiwa wanapapasa kama usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie mwenzako usoni, mwambie wewe unatembeaga wakati gani? Mchana ukitembea unaonaga njia wewe? Bwana Yesu asifiwe. Watu hapa hawaoni njia, watu wanatembea wanapapasa. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama watu wanaona wanatembea vizuri, lakini kwenye ulimwengu wa roho watu wanapapasa papasa, hawaoni vitu vyao. Vitu vyao mtu anaenda anapapasa papasa, pesa imewekwa mahali milioni 5, anapapasa papasa, anaotea hapo shilingi 1000. Anakuja naye kikimbia, anasema Mungu amenitendea muujiza hiki. Muujiza upi wakati umeacha mapesa mengi gizani? Mtu anakuja anapapasa papasa, amefuata katoyo kake, anasema jamani, Mungu ni mwema. Na ushuhuda anakuja kutoa. Mungu amenipa toyo. Hiyo ulikuwa unapapasa ukapata huko katoyo. Mwambie mwenzako kuna mavitu makubwa yamekaa huko gizani. Mungu anasema nitakufunulia hazina yako iliyofichwa gizani wewe. Pigie Yesu makofi mazuri na vigelegele. Pigie tena Yesu makofi ya shangwe. Lazima utoke gizani leo ukakae kwenye nuru uone vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu mchungaji anatembea na mguu mpaka leo, kwa sababu vitu vyako vimeshikwa gizani. Wewe mwenyewe hata baskeli huna, alafu utamnunuliaje mchungaji gari wakati gari yako imeshikiwa gizani? Sio acha leo nifurumue hilo giza mpaka niachie vitu vyako vyote. Nifurumue niachie vitu vyako vyote. Najua ukipata na mchungaji wako atafanikiwa kwa jina la Yesu. Najua ukifanikiwa na mchungaji atafanikiwa. Wewe ndio wa kwanza kufanikiwa alafu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akufanikishe, giza lako liondoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda tu unaete, Mungu amenitendea muujiza jamani, nimepata toyo. Unakuja nayo unakuja kutoa ushuhuda na madhabahu. Wewe ulikuwa unapapasa ukaotea huko toyo. Ukaacha huko gari. Ukaacha huko majumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenitendea muujiza eti. Nimepata kiwanja cha miguu 10 kwa 10. Ulikuwa unapapasa. Unapapasa unaotea huko vitu vidogo vidogo. Sasa hivi mambo ni safi. Nimefungua kibanda cha mama ntilie, Mungu amenionekania. Ulikuwa unapapasa ukaona huko hivyo. Mwambie mwenzako wacha ushamba wewe, kuna mambo makubwa yako gizani na leo yatatoka wewe. Yatatoka. Shetani ataachia, shetani ataachia vitu vyako vyote, hata wakifuatiliwa vitatoka. Mungu akuinue, elimu yako itoke gizani kwa jina la Yesu. Lazima achie vitu vyako alivyoweka gizani. Anakugaia hapo kidogo kidogo tu. Unapapasa leo nakusogezea hiyo toyo hiyo hapo. Unapapasa papasa na kusukumia 100,000 hiyo hapo. Umezidi kusumbua sana. Anakusukumia ukitoka huko. Hujawahi kushika laki unasema Mungu wangu, nimepata laki ni muujiza wewe mtumishi wa Bwana. Wacha nikimbize na fungu la kumi. Unakuja Mungu wewe unashuhudia. Mungu alikuwa naomba Mungu anipe mtaji, amenipa 100,000. Nasema sio 100,000, lazima achie pesa yako yote, hazina yako iachiliwe yote, nasema itaachiliwa yote, lazima yote iachiliwe, iachiliwe katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu akubariki vitu vyako vyote vitoke kwa jina la Yesu. Lazima vitu vyako vyote vitoke katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu akubariki sana. Na Isaka atoke gizani. Huyo Ishmaeli wako kaa naye nje, tunataka Isaka hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hiyo biashara ya kuridhika na vitu vidogo, mwambie mwenzako achana navyo. Unaridhika na Ishmaeli wa kupeleka wapi? Isaka yupo, mtoto wa ahadi. Ahadi yako Mungu amekuahidi nini wewe? Mungu amekuahidi, mwambie mwenzako Mungu amekuahidi nini? Na Mungu asemagi uongo. Mwambie mwenzako Mungu asemagi uongo.
Lazima giza la moto linawaka, giza la moto linatembea, giza la moto linatembea, giza linatembea, linaachia, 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 linaachia. Piga, piga kwa jina la Yesu, piga hilo giza, piga giza linaachia. Walikuweka kwenye giza kama watu waliokufa zamani, lakini hautabaki hapo tena kwa jina la Yesu. Hautabakia kwenye hilo giza tena leo kwa jina la Yesu. Leo unatolewa gizani, unawekwa kwenye nuru katika jina la Yesu. Kama unasadiki, chapia Yesu makofi mazuri ya baraka. Maana watu hapa wanatoka hapa, wanaenda kuwekwa jua, wanatoka kwenye giza, wanawekwa kwenye nuru katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walikukatisha sana gizani kwa muda mrefu. Kila siku unaona wewe ni wa kusaidiwa tu. Mwambie mwenzako, mimi sio wa kusaidiwa saidiwa. Mimi ni wa kujitegemea. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nuru yangu leo itanisukia leo. Nuru yangu itaniangazia leo. Lazima nikabarikiwe. Sio wa kusaidiwa saidiwa mimi. Katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 6. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 6. Biblia inasema, amenikalisha penye giza kama watu waliokufa zamani. Unakaa gizani. Watu wanaotakiwa wakae gizani ni watu waliokufa. Wewe unakaa kwenye giza umekufa. Muulize mwenzako, umekufa wewe? Mbona unapumua? Mwambie mwenzako wanaotakiwa wakae gizani ni watu waliokufa. Bwana Yesu asifiwe. Ameniketisha gizani. Nani aliyekuketisha gizani? Muulize nani aliyekuketisha kwenye giza? Leo lazima tumjue hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako leo tutapiga kura mpaka tujue huyo aliyekuketisha gizani ni nani. Na tukimjua leo tunamtosa baharini. Tukimjua leo tunamchoma moto kwa jina la Yesu. Mwambie leo tunamchoma moto tu hapa. Mwambie lazima leo tumchome moto kwa jina la Yesu. Wengine hapa mamizimu yako yamewaketisha gizani. Wengine hapa kuna mchawi tu ameamka na wewe akakuweka kwenye giza. Akasema hufanikiwi basi nimekuweka gizani.